Habari ya kwako ndugu mtazamaji wa G24 Swahili, karibu kwenye mjumuiko wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tayari nimekuandalia kutoka kwetu hapa G24 Swahili. Moja kati ya taarifa ambazo tutapata nafasi ya kusikiliza leo, Irani, watu wawili wahukumiwa kunyongwa kwa kukashifu Uislamu. Sababu ni nini? Sikiliza. Nigeria, waumini 25 wa kanisa la Kibatista watekwa nyara na watu wenye silaha. Na waziri mkuu wa zamani wa Burundi azuiliwa jela kwa tuhuma za kuhatarisha usalama wa taifa. Taarifa ya mwisho, viongozi wa umoja wa ana Indonesia kusuluhisha migogoro ya kikanda. Naam, karibu kwenye mjumuisho wa taarifa zetu ikiwa leo ni Mei 9 mwaka 2023. Rais wa Indonesia Joko Widodo aliuchagua mji wa bandari wa Labuan Bajo kama ni sehemu tulivu kuzungumzia ajenda iliyogubikwa na masuala kadhaa yenye utata. Hii inajumuisha ghasia za kiraia za ugawaji damu huko Myanmar na kuongezeka kwa mizozo ya kieneo huko South China Sea kati ya viongozi wenza wa Jumuiya ya Mataifa ya Asia Kusini Mashariki. Kikundi hicho cha kanda chenye nchi 10 mataifa wanachama wanakutana kwa siku tatu kuanzia leo Jumanne, huku ushindani ukiongezeka kati ya Marekani na China. Rais wa Marekani Joe Biden amekuwa akiimarisha ushirikiano katika kanda ya Indo-Pacific ili kudhibiti China kwa uhasimu wake dhidi ya Taiwan na migogoro ya muda mrefu ya kieneo katika eneo la kimkakati la South China Sea ambalo linahusisha wanachama wanne wa umoja wa AC, Brunei, Malaysia, Ufilipino na Vietnam. Indonesia, mwenyekiti wa umoja wa SNN, mwaka huu pia imezikabili meli kadhaa za uvuvi za China na walinzi wa pwani kwa kile ambacho Jakarta inasema ilikuwa ni kanda yake binafsi ya kiuchumi iliyotambulika kimataifa katika bandari ya Natuna yenye utajiri wa gesi. Widodo ambaye yuko katika mwaka wake wa mwisho katika jukwaa la kimataifa, wakati akifikisha ukomo wa awamu zake mbili, alisema SNN ina lengo la kushirikiana na nchi yote kutatua migogoro kwa njia ya majadiliano. Mpango wa amani wa nukta tano ulioandaliwa na viongozi wa SSN na jenerali wa juu wa Myanmar, ambapo unataka kusitishwa mara moja mauaji ya ghasia nyingine na kuanza kwa mazungumzo ya ngazi ya kitaifa, imepuuzwa na utawala wa kijeshi wa Myanmar. Na waziri mkuu wa zamani wa Burundi mwenye ushawishi mkubwa Alain Guillaume Bunyoni alifikishwa mahakamani jana Jumatatu akituhumiwa kuhatarisha usalama wa taifa na kumkashifu rais. Chanzo cha mahakama na mshahidi walitoa taarifa hiyo. Bunyoni alikuwa waziri mkuu kuanzia katikati ya mwaka 2020 mpaka Septemba 22, lakini alifutwa kazi baada ya Rais Evariste Ndayishimiye kuchukua hatua za uongozi. Bunyoni ambaye ni mkuu wa zamani wa polisi na waziri wa zamani wa usalama wa ndani, nafasi yake ya waziri mkuu ilichukuliwa na waziri wa mambo ya ndani wakati huo Gervais Ndirakobuca, siku chache baada ya Ndayishimiye kuonya juu ya njama ya kumuondoa madarakani. Alikamatwa mwezi uliopita mjini Bujumbura. Bunyoni alisikilizwa na jopo la majaji wa kitengo cha mahakama ya juu ambapo waliamua awewekwe kizuizini katika jela ya mkoa wa kaskazini mwa Burundi Mwangozi kabla kesi yake kuanza. Chanzo cha mahakama ambacho kimeiomba jina lake lihifadhiwe. Chanzo hicho kimeongeza kuwa waziri mkuu wa zamani alishtakiwa siku ya Jumaa mbele ya jopo la majaji watatu wa mahakama ya juu katika kikao cha faragha. Bunyoni anatuhumiwa kuhatarisha usalama wa taifa, kuhujumu uchumi wa taifa na kupata utajiri kwa kutumia njia haramu. Anakabiliwa pia na mashtaka kumiliki silaha kinyume cha sheria na kumkashifu rais. Na nikupe taarifa tu kutokea Nigeria, watu wenye silaha walishambulia kanisa la Kibatista kaskazini magharibi mwa Nigeria na kuwateka nyara waumini 25 walikuwa katika ibada ya Jumapili ya juzi. Kiongozi mkuu wa kanisa hilo alitoa taarifa hiyo kwa kina. Shambulio hilo ni utekaji wa hivi karibuni watu watatu wengine nchini Nigeria, ambapo ukosefu wa usalama ni moja ya changamoto kubwa zinazomkabili rais mpya Bola Tinubu ambaye atachukua hatua za uongozi mwishoni mwa mwezi huu. Mashambuliaji walisema Katika kanisa la Kibatista la Bege katika eneo la Chikun katika jimbo la Kaduna. Awali waliwateka nyara watu 40 ingawa 15 walifanikiwa kutoroka baadaye. Mchungaji Joseph Hayabi, mkuu wa chama cha Kristo wa Nigeria katika jimbo la Kaduna, alisema. Msemaji wa polisi wa Kaduna amethibitisha shambulio la Jumapili, lakini hakuweza kutoa maelezo zaidi. Magenge ya wahalifu wenye silaha nzito yamejulikana kama majambazi mara kadhaa wamekuwa wakiwateka nyara watu wengi kaskazini magharibi na katikati mwa Nigeria ili kulipa fidia na kuwashikilia mateka wao katika kambi ambazo ziko mafichoni ndani ya misitu mikubwa inayopatikana katika eneo hilo. Na taarifa ya mwisho, mahakama ya Irani ilitangaza kuhukumu au hukumu ya kunyongwa dhidi ya mwanaume wawili ambapo walihukumiwa kifo kwa kukashifu Uislamu. Tovuti ya mahakama Mizan News iliwatambulisha watu hao kama Yosef Mehadi na Sador Farain Zare. Ripoti imesema makosa hayo ya ukashifu yanajumuisha kukashifu Uislamu na Mtume Muhammad na kwamba walitumia mitandao ya kijamii kusambaza chuki dhidi ya Uislamu na kuhamasisha kutomwabudu Mwenyezi Mungu. Mahmud Amiri Magado ambaye anaongoza shirika la haki za kibinadamu lenye makao yake Norway, Irani Human Rights, alisema katika taarifa, mamlaka kwa mara nyingine zimedhihirisha tabia yao ya kunyama kwa kuwaua watu wawili kwa kutoa maoni yao. Ametoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua madhubuti na mara moja. Na huo ndio mwisho wa mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa G24 Swahili. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya G24 TV. Na huo ndio mwisho wa mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa G24 TV. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.g24tv.com, lakini unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kama G24 Swahili. Asante.